Leo katika Stori Cheche.
Inakuwaje? Karibu sana bana kwenye ulimwengu wa stori za burudani. Big shout out sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza button subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. By the way, juzi Burna Boy alikuwa na show nchini Kenya na by the way alipiga moja kati ya show kali sana ambayo ilivutia watu wengi, hasa mashabiki ambao walikuwa wakitazama show hiyo, lakini pia alipokuwa pale stejini Burna Boy alikuwa ni moja kati ya wasanii ambaye alikuwa na vibe sana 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 sana. Harmonize alikuwepo kwenye show hiyo bana huko nchini Kenya na alipata nafasi ya kukaa VIP na yeye mwenyewe amepongeza Burna Boy. Na guys, tunafahamu Harmonize pamoja na Burna Boy ni washikaji wakubwa tu sana toka kipindi kile Harmonize yuko WCB Wasafi, hata sasa hivi pia nao ni washikaji. Sasa Harmonize alipokelewa na mama mzazi wa Burna Boy huko nchini Kenya, ambacho hichi kitu kimewashangaza watu wengi sana sana sana, baada ya wengi kutoa comment kwamba kama Harmonize anajulikana na mama yake na Burna Boy, Burna Boy nani sasa? Kwa hiyo inadhihirisha jinsi gani ambavyo Harmonize ameshaifika hadi kwa Burna Boy, wanafahamiana sana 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 sana. Sasa hii ikaibua maswali mengi sana sana, licha ya Harmonize kwenda kujifunza kwenye show ya Burna Boy huko nchini Kenya, ambapo pia inasadikika Burna Boy alilipwa bilioni 2.7 kwenye show hiyo ambayo aliperform huko nchini Kenya. Hizo tu ni tetesi ambazo zinasemekana kwamba alilipwa kiasi hicho, ushanifahamu. Sasa basi Harmonize, kitu ambacho kimeshangaza ni yeye kuweza kukutana na mama mzazi wa Burna Boy kama unavyoshuhudia hapo kwenye video na kama tunavyojua Harmonize wana ukaribu sana, ushanifahamu. Sasa baada ya show Harmonize alimpongeza Burna Boy na kusema kwamba Burna Boy kuna vitu ambavyo tumejifunza sana kwake nini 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 na something like that. So akazungumza vitu vizito sana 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 sana. So akasema si wasanii wa Tanzania wanahitaji kujifunza kwa Burna Boy ambaye wengi wanasema kama ndo giant wa Afrika kwa sasa ambaye anatikisa sana, ushanifahamu. Sasa msikilize huyu hapa Harmonize wakati akitoa pongezi sana kwa Burna Boy alipopiga show yake huko nchini Kenya.
Everything was organized, man. I'm proud of him and I'm proud of the whole entire team. Tumejifunza as East African, we have learned a lot. I was there with my friends, my brother South Soul. We got a chance to go to VVIP. You understand? We had a conversation. Tumejifunza, ametufundisha vitu vingi, man. Proud of him, man. Proud of everyone that bringing up the culture. That's how it's supposed to be. Very respected, man. Love, man.
Okay, huyo ni Harmonize akimpongeza Burna Boy kwenye show ya huko nchini Kenya, lakini pia akikutana na maza yake Burna Boy huko kwenye show nchini Kenya. Bana, ilikuwa ni hatari sana hiyo show. Unaambiwa Burna Boy hiyo show ilijaza watu wengi sana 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 kama walivyoshuhudia hapo kwenye video. So Watanzania, wasanii wa Tanzania wanahitaji kujifunza kwa giant wa Africa Burna Boy. Yeye mwenyewe anapenda kujiita Burna Boy Grammy. So big shout out sana kwake and that's the story kutoka kwake Burna Boy. Usiache kusubscribe.